Naitwa Haji Twaha Gwaibu, nakaa Entebbe, lakini kazi yangu nafanyia hapa hapa Kampala. Nasinkana marehemu Sheikh Muhammad
Bin Sharif Said Albeidh.
Said Tabir mu mwaka gwe sitajjukira bulungi. Namusinkana ntya? Natuusibwako amawulire okuva ewa mukoddomi wange, n'aŋŋamba tikyalibadde kirungi ne tugendako owa e Mambrui. Omwaka ogwo nalina ebizibuzibu ku mulimu. Kaakati e Mambrui, e Mombasa eyo ninayo basenga bange baali bafumbirwayooko, naye nga tebali Mambrui. Kaakati nga basenga abasinga bali Mwanza. Kaakati n'abamu bagenda Madagascar, era nga tuyitayo Bungazijja.
Naam. Anasema yeye ni mkazi wa Entebbe kama tulivyosikia, lakini kwenye mwaka ambao hakumbuki vizuri kulingana na umri wake mnavyomuona, hakumbuki mwaka gani alikutana na Ustadh Muhammad bin Sharif Said Abdullah Albeidh, kwa sababu yeye alikuwa hamjui, lakini kumjua alisikia kwa shemeji yake, akamwarifu akamwambia ni vizuri kama utakwenda kutembea Mambrui au tufuatane twende Mambrui. Sasa yeye alijua kule Mombasa kuna shangazi zake wengine wako Mombasa na baadhi yao wako sehemu za Ngazija na wengine ni Madagascar, wengine wako Mwanza.
Kaakati twagenda ku ziyaara, yali kyali kiseera kya kukola ziyaara, ne nsanyuka nnyo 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 nnyo. Era bwe nasanyuka ennyo, ne mukadde wange marehemu Allah amusaasire n'anjagala nnyo nnyo nnyo. Era bwe yali ansiibula n'ampa dduwa.
Anasema ilikuwa ni wakati wa ziara, kipindi cha ziara, akafuatana na huyo shemeji yake ambaye alikuwa anamwambia kwenda kuangalia kuzuru Mambrui. Kufika kule alionana na Ustadh Muhammad bin Sharif Said Abdullah Albeidh ambaye sasa hivi ni marhum, Mungu amrahamu, na alimpenda naye akampenda, yakaingia mahaba kati yao na akampa na dua ambayo alimpa ijaza kuitumia ile dua,
Kaakati era olw'okuba yanjagala nnyo, omwaka ogwaddako namusaba ajje ankyalire, n'akisituka ne guruupu ye ne bajja, nga okunkyalira okwo bajja kusoma mawuledi gye nali nteeseteese ku muzikiti gwange Entebbe.
na sababu mahaba yalizidi kipande hicho, alimwomba al-Imam Rahib Ustadh Muhammad aje amtembelee Uganda, lakini matembezi yenyewe ilikuwa ni hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye msikiti wake kule Entebbe, na aliondoka ustadhi na kundi lake lote wakaja kwenye hadhara hiyo. Naam,
Kati okuva ku olwo obulamu bwange bwonna ne buggweramu ddala, era nga buli kizibu kyonna kye nfuna nga nsoma dduwa gye yampa. Alhamdulillah, Allah ng'abinzitirawo.
anasema toka siku hiyo maisha yake yote yalibadilika kwa dua hiyo alopewa na al-Imam Rahib Ustadh Muhammad, na matatizo yakimpata, akipambana na jambo lolote, basi yeye hana pa kukimbilia ila kuisoma dua hiyo ambayo amepewa na Imam Rahib Ustadh Muhammad bin Sharif Said Abdullah Albeidh, na matatizo yake yote falhamdulillah Mungu anayaondoa.
Era okuva ku olwo ne nfuna oluganda wakati w'enju yange n'enju n'ab'eŋŋanda bonna Abasharifu, kuba yannyanjulayo, era ne ku ssaawa ya leero bakyantwala ng'ani nga muganda waabwe. Era
Toka siku hiyo Ustadh Muhammad alimtambulisha mbele kule nyumbani, baada ya kutambulishwa kule mbele ya jamaa, maasiaji, mahbabu, aliunga undugu kati yake yeye na nyumba ya Al-Imam Rahib na Mambrui yote kwa jumla, akawa amepata ndugu zake Mambrui, na mpaka leo yuko nao na yeye yuko chini yao.
Era bwe natuuka n'okulwala nasomanga dduwa gye yampa okutuusa Allah lwe yamponya obulwadde mu kiseera nga buli omu yali alowooza nti sisobola kuwona.
Na hata alipoumwa watu hawakutegemea kama atapona, lakini yeye alitegemea dua sababu ya ile figo, sababu ilikuwa lazima atolee figo, ibadilishe ile figo, na alisoma dua kwa dua ile ambayo alikuwa na Rasul Muhammad, na Mungu falhamdulillah akampa shifaa kama mnavyomuona hali yake ilivyo.
Yawuza.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Naam.